Mambo vipi wapenzi watazamaji, popote mlipo, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Nina imani kwamba upo salama na happy Friday popote mlipo wapenzi watazamaji. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya kwa lugha ya Kiswahili ambayo inaeleweka na Wakenya wote wakubwa kwa wadogo. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra ama ukipenda Eagle 8. Mpenzi mtazamaji, Wakenya wamekuwa wakitoa maoni yao kwenye mitandao ya kijamii kupitia kwa vyombo mbalimbali vya habari ya iwapo taifa letu la Kenya linaelekea kuzuri au linaelekea pabaya. Hata mimi kabla sijaweza kukueleza kile ambacho kimeweza kutolewa, wacha tu niweze kukuuliza swali langu hivi jepesi. Je, taifa letu la Kenya chini ya utawala wake Rais William Ruto linaelekea pazuri ama linaelekea pabaya? Is the country under William Ruto's watch headed in a wrong direction or in the right direction? Ningeomba niweze kupata mawazo yako kupitia kwa kitengo cha commenting section. Katika taifa letu la Kenya tuko na mashirika mbalimbali ya kufanya utafiti, kufanya uchunguzi na utafiti kutoka miongoni mwa Wakenya, kisha wanatoa ripoti jinsi ambavyo taifa linaendelea. Tuko na shirika moja ambalo linaitwa Infotrack la kukusanya maoni. Infotrack hii leo tarehe 11 Oktoba mwaka 2024 limeweza kutoa maoni ambayo yameweza kuwachanganya Wakenya kwamba taifa la Kenya linaelekea pabaya, taifa la Kenya linaelekea kwa shimo chini ya utawala wa Mheshimiwa William Ruto mwenye aliweza kuwaambia wananchi kipindi cha kampeni kwamba atanyorosha ili taifa likuwe sawa sawa. Ninaomba tuweze kupitia yale ambayo Infotrack wameweza kutoa mawili, kisha ni kueleza sababu mbona Infotrack inahisi kwamba taifa letu la Kenya linaelekea katika mkondo ambao si mzuri chini ya utawala wa Rais William Ruto. Infotrack wakaanzia hivi: only 3% of Nairobians think Kenyans is headed in the right direction, Infotrack says. Yani 3% ya Wakenya ambao wanaishi upande wa Nairobi ndio wanahisi kwamba taifa letu la Kenya linaelekea mahala ambapo ni kuzuri. 97% inahisi kwamba taifa letu la Kenya linaelekea kwa shimo. Okay. Approximately siwezi nikajua jiji la Nairobi limeweza kubeba watu wangapi. Okay, wacha niweze kufanya utafiti hapa. Tukiwa tunaangazia katika the 2019 Nairobi census, Nairobi census 2019 tuweze kuona ni wangapi ambao wako Nairobi peke yake. Unajua tunaambiwa kwamba Nairobi imebeba watu wengi sana. Sijaweza kupata hiyo ripoti kamili hapa, lakini nitaitafuta baadaye alafu niweze kuwafahamisha. Let's say, okay, inaniambia kwamba the city has a population of 4 million according to 2019 census. 4 good million. Sio mimi nimeweza kudanganya. Hiyo ni ile census ya 2019 mimi natumia because hatujaweza kufika 2029 tuweza kufanya census. So inaniambia kwamba 4 million ndio watu ambao wanaishi Nairobi. 4,397,000. Okay, let's say 3%.
ya 4 million, hata wawezi wakafika 1 million. Hao ndio wanahisi kwamba taifa letu la Kenya linaelekea kuzuri. Let's say 3.5 million wanahisi kwamba taifa letu la Kenya linaelekea kwa shimo, linaelekea pabaya. Na nielewa wapenzi watazamaji. Aya, Infotrack ikatuambia tena vile vile kwamba 73% of Kenyans believe that the country is headed in the wrong direction, up from 50% in September. Unajua hili ni shirika ambalo linatoa maoni kwa kila mwezi. Unasikia mwezi wa Septemba walikuwa wamesema kwamba 50% ya Wakenya ndio ilikuwa inahisi kwamba taifa letu la Kenya inaelekea pabaya. Imagine Oktoba, badala ya rais kuweza kufanya kazi, ile graph ya taifa kuelekea mahala pabaya imeweza kuongeza kutoka 50 up to 73. So 50%, okay, 73% all over 100 times 50 million. Hao ni watu wangapi? Zaidi ya watu milioni 30 wanahisi kwamba taifa letu la Kenya linaelekea pabaya. Only 27 wanahisi kwamba taifa letu la Kenya chini ya utawala wa Bwana Ruto linaelekea kuzuri. But ladies and gentlemen, according to Infotrack, mbona zaidi ya 3 million ya wakaaji wa Nairobi wanahisi kwamba taifa la Kenya linaelekea pabaya, na mbona 73% of Kenyan people at large wanahisi kwamba taifa letu la Kenya linaelekea pabaya chini ya utawala wa Rais William Ruto? Kabla hatujaweza kuangalia hizo sababu, ili niweze kukueleza kwa undani, please, kama wewe ni mgeni, chukua sekunde yako moja, mbili, tatu uweze kupiga subscription. Ukipiga subscription utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo cha nambari moja, ama hichi kituo cha Kenyan Media kiweze kukua nambari moja kwa kuweza kukupasha yale ambayo yameweza kutendeka katika taifa letu la Kenya. Please, I request you and I beg you, ukuwe mtu ambaye anachangia ili hichi kituo chetu kiweze kugrow. Karibu tusonge mbele. Unahisi ni kwa nini asilimia kubwa ya wananchi imeweza kupanda kutoka September up to 73 up to 97% Nairobians wanahisi kwamba taifa letu la Kenya linaelekea kwa shimo, linaelekezwa kwenye mahala ambapo si kuzuri na utawala wa Bwana Ruto? Number one, according to my thinking, na kama nitakuwa nimekosea muweze kuniambia, it is all about Gachagua's impeachment. Tumekuwa tukizungumza hapa nikawaeleza kwamba National Intelligence Service waliweza kumuonya Rais Ruto kwamba kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani kunaweza kukaleta vita, kunaweza kukaleta maandamano, na maandamano ambayo yatataka sasa President Ruto aweze kuresign. So hawa wananchi, asilimia hii kubwa ya wananchi ambao wanahisi kwamba taifa letu la Kenya linaelekea pabaya, wanahisi kwamba maandamano yatazuka, waseme kwamba President Ruto aweze kuresign. Kipindi ambapo kuna maandamano, biashara ziweze zikafanyika. Na nielewa, it is all about Gachagua's impeachment. That is reason number one. Reason number two, unajua ninataka kuchanganya. Reason number two as to why 97% of the Nairobians wanahisi kwamba taifa letu la Kenya linaelekea pabaya, it is all about the Gikomba eviction and the Marikiti market eviction. Wananchi ambao wanafanya biashara upande wa Marikiti, Gikomba waliweza kufukuzwa kutoka kwa mashamba yao, wengine nyumba zao zikabomolewa, wengine biashara zao zikaharibika. Kipindi ambapo una evict mwananchi, unamfukuza mwananchi kutoka kwa maisha yani kwa nyumba yake, taifa letu la Kenya linaelekea pabaya. Reason number three, ladies and gentlemen, it is because of punitive government policies. Rais mwenye yuko na akili mzuri kabisa anauza JKIA. Rais mwenye anawajali wananchi anawalazimisha kutoka social, okay, anawalazimisha wananchi kutoka NHIF kuelekea Social Health Insurance Fund, na wananchi hawajaweza kukubali. Rais anawaletea wananchi matozo ya kujenga nyumba za bei nafuu kabla hajaweza kuwashirikisha wananchi. Government punitive policies. Unanielewa wapenzi watazamaji? Wengine wameweza kuleta taxes, mnatozwa injili, yaani injili inatolewa taxes, yaani makanisa yaanza kulipa tax, ushuru. Mama mboga kule chini sasa hivi analipa ushuru mkubwa. So punitive government policies ndio inafanya asilimia kubwa ya wananchi inahisi kwamba President Ruto na utawala wake unaelekeza taifa la Kenya mahala ambapo ni pabaya. Number 4, it is because of fake promises and no development projects. Kipindi cha kampeni President Ruto aliweza kuwaahidi wananchi kwamba atawapeleka mbinguni. Sasa hivi ameweza kuwapeleka jehanamu. In short, nasema kwamba President Ruto aliweza kuahidi wananchi kwamba number 1 atapunguza ushuru, number 2 atatafutia vijana ajira, number 3 atahakikisha kwamba miradi imeweza kuundwa imekamilika, number 4 atahakikisha kwamba mama mboga wanafanyia biashara yao uzuri, number 5 vijana wa bodaboda watapata mtaji wa kuweza kufanya biashara zao. Hizo vitu zote hakuna hata kitu kimoja ambacho ameweza kukitekeleza. Akawaambia kwamba serikali yake itakuwa ya mama mboga na vijana wa bodaboda. Kumbe mama mboga na kijana wa bodaboda ni watoto wake. Charlene Ruto sasa hivi ni ambassador wa blood, ambassador wa damu. Mtoto wake mwenye anaitwa Nick Ruto sasa hivi anafanya kazi katika kampuni ya Adani. Hii kampuni ambayo President Ruto ameweza kupea JKIA, kampuni ambayo President Ruto ameweza kupea bandari ya Mombasa, kampuni ambayo President Ruto ameweza kupea Ketraco, kampuni ya stima, kampuni ambayo President Ruto ameweza kupea KenGen. So hao ndio watoto wake. Hao ndio alikuwa anamaanisha kwamba mama mboga na vijana wa bodaboda. Because of fake promises and no development project, wananchi wanahisi kwamba taifa letu la Kenya linaelekea pabaya. And number final, namba mwisho na namba ya maana sana, it is because of unending politics in Kenya. Just imagine wananchi waliweza kupiga kura wakihisi kwamba tuchague viongozi, tuache mambo ya siasa sasa hivi, maybe siasa tuende kupiga 2026, 2027, maybe hapa katikati wananchi watakuwa wamefanyiwa maendeleo. No sooner had we finished the 2022 general election than we started the 2027 campaigns. Vile tulimaliza tu hivi uchaguzi, William Ruto akaapishwa, tulianza kampeni za mwaka 2027. Ukiweza kuangalia hata sasa hivi hawa wabunge ambao wanamuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, it is because of 2027 general election. Wengine wanahisi kwamba Gachagua akikuwa hapo hawataweza kurudi mamlakani. Wengine wanahisi kwamba Gachagua akikuwa mamlakani William Ruto hatashinda. So badala ya sisi kufanyiwa maendeleo, now and then ni politics. That is the reason as to why wananchi wanahisi kwamba taifa letu la Kenya linaelekea kwenye shimo. Sijui kama nimeweza kuwaeleza ukweli au nimeweza kuwaeleza urongo. Endapo kuna yule ambaye nimeweza kumkosea, mimi naomba msamaha, kwa sababu mimi ni binadamu, naweza nikakosea. Tupatane kwa kanda ijayo. Please chukua sekunde yako moja, uwe mtu wa kuchangia kwenye ukuaji wa hichi kituo cha Kenyan Media hapa nchini. Ninaomba tafadhali uweze kusubscribe, uweze kushare kuelekea kwa grupu moja ili tuweze kufika 100,000 subscribers. See you in the next video. Asanteni sana. God bless you.